Kwa makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Habari wapenzi watazamaji, hii ni Fadhaget TV, maarifa kwa jamii. Leo kwenye makala nzuri tamu ya afya tunakuletea ufahamu ugonjwa wa ngiri na tiba yake. Na kama bado hauja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wote wa habari nzuri, habari tamu, habari za mafunzo na vipindi vyote ambavyo vilivyopita na vipya. Asante sana. Bonyeza subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza pia. Hapo tayari utakuwa mwanachama wetu wa Fadhaget TV, maarifa kwa jamii. Ngiri hujulikana pia kama hernia kwa Kiingereza. Ugonjwa wa ngiri ni matokeo anayopata mtu kutokana na misuli au kuta za tishu mwilini zinaposhikilia au kubeba viungo fulani mwilini kupoteza uimara wake au kuwa na wazi na kupelekea viungo hivyo kutoshikiliwa vizuri katika sehemu zinapostahili kuwepo. Tunaweza kufahamu zaidi ugonjwa wa ngiri kama hali inayotokea katika mwili ambapo sehemu fulani ya nyama ya viungo mbalimbali vya mwili hujipenyeza kupitia sehemu iliyo dhaifu ya mwili. Na ukumbuke ya kwamba kuna aina za ngiri. Ugonjwa wa mishipa wa ngiri unaweza kujitokeza maeneo mbalimbali ya mwili na aina ya ngiri hutegemea na sehemu ngiri ilipojitokeza. Twende ya kwanza, ngiri maji. Hii ni aina ya ngiri ijulikanayo pia. Kuna ngiri kavu, hernia, hujulikana pia kama femoral hernia kwa wanawake na huitwa scrotal hernia kwa wanaume. Kama hali hii itatibiwa mapema, basi italazimika upasuaji wa dharura, na ikichelewa huwezi kuhatarisha maisha ya mgonjwa. Tatizo hili hutokea hata kwa ngiri nyingine ambazo tutakuja kuziona katika matoleo mengine. Kwa hiyo usiwe mbali na kwenye makala zetu za Fadhaget, utapata vitu vingi vizuri vya afya na utajenga kitu kipya na fikra mpya kabisa. Kuna ngiri ya kwenye kifua hujulikana pia kitaalam kama hiatus hernia. Ngiri ya tumbo hujulikana pia kama abdominal hernia. Ngiri ya kwenye kitovu hujulikana pia kama umbilical hernia. Ngiri ya sehemu ya haja kubwa hujulikana pia kama anal hernia. Tiba ya ngiri. Twende kwenye swala tiba ya ngiri. Tiba yake ni kuifanyia upasuaji ama kutumia dawa za asili ili kupona kabisa tatizo hilo. Ukiwa na ugonjwa huu unahitajika kutibiwa bila upasuaji kwa kutumia dawa za asili. Hivyo basi unaweza ukawasiliana na hospitali ambazo zipo karibu, kwa maana hivi sasa tuna wataalamu wengi. Unaweza ukaenda kwenye vituo vya afya na ukapata kabisa matibabu na ukawa sawa. Wote tuseme tatizo la ngiri inawezekana kwa kila binadamu. Endapo mtoto ngiri hiyo itakuwa inamsumbua kabla ya umri wa miaka 3, basi itapasuliwa, bali itafanyiwa utaratibu wa kuirudisha kitaalamu ili isiendelee kutokeza na kuleta maumivu. Ngiri inapokuwa kubwa, tundu lake huwa haliongezeki, hivyo sababisha matumbo na kila kitu kitakachochomoza na kubana nje kushindwa kurudi ndani na kusababisha hali hiyo iitwayo kitaalamu strangulation. Penzi mtazamaji wa Fadhaget TV, TV pendwa kabisa, TV bora ambayo ni kinara kwa mambo ya afya na vitu vyote. Naamini umejifunza kupitia makala yetu tamu ya afya, na kila siku tunakuahidi kukuletea makala nzuri zaidi ili uwe unapata elimu. Hivyo basi, na kama ugonjwa huu ukiona bado unaendelea, wahi mapema kwenye vituo vya afya, kwa maana hivi sasa tuna madaktari wazuri kabisa ambao wamesoma, wana elimu ya kutosha na wanajua magonjwa mengi, na kuna vituo vingi sana ambavyo ukienda utafanikisha zoezi lako la huo ugonjwa. Karibu tena, asanteni na niwatakie siku njema wanafamilia wote wa Fadhaget. Fadhaget TV, kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii na afya kwanza. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 07127051 58, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.